Ukweli ni kwamba Test Bongo Flava kidesign fulani imeendelea kurudi kwa hali ya juu zaidi, na hii heshima kubwa zaidi kwa wale wanamuziki ambao wanaendelea kuipa ile test halisi kabisa ya mziki wa Kitanzania. Bila shaka ama bila kupepesa macho, mwanamuziki wa kike kupitia lebo ya WCB Zuchu, kuanzia ngoma yake ya kwanza mpaka leo hii ambako ameendelea kutrendi zaidi, amekuwa ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanaendelea kuipa ladha halisi kabisa ya mziki wa Bongo Flava. Sasa Zuchu 2021 bwana ameamua kuja na Sukari ama unaweza kaita Sugar, ngoma yake ya kwanza ambayo ameifungulia mwaka 2021. Lakini mwanamuziki wa kike bora zaidi hapa Tanzania, lakini of course vile ndo mwanamuziki ambaye anatikisa hivi sasa kupitia Afrika Mashariki. Sasa ngoma hiyo Sukari ni ngoma ambayo Zuchu amezungumzia uhalisia zaidi ya mahusiano, ama kwa nini mtu anakuwa akijiita sukari na kwa nini inakuwa ni sukari. Lakini yote hii ni kwa sababu ya bora hicho kitu ama utamu ambao hicho kitu kinakuwa kikikimiliki. Sasa Zuchu kama uliangalia kwenye posti zake nyingi tayari alikuwa anaonyesha baadhi ya watu ambao yeye anahisi ni sukari, ama baadhi ya watu ambao wao wenyewe wamejikubali kuwa ni masukari. Sasa ngoma ni kali zaidi ambayo mpaka sasa hii imekuwa ikitrend ikishikilia nafasi ya tatu ambayo inaendelea kukimbiza zaidi kwa namba za views kupitia mtandao wa YouTube. Lakini vile Zuchu kupitia ngoma hii tayari ameshakamata streams mbalimbali kupitia platform mbalimbali za kimuziki. Kwa hiyo ni miongoni mwa mienendo mingine mizuri zaidi ambayo Zuchu ameendelea kuja nayo 2021. Tukifahamu tu ni kwamba yeye mwenyewe ameshaweka wazi hata jinsi ambavyo amepromote ngoma yake hii ambayo inakwenda kwa jina la Sukari imekuwa tofauti zaidi na ngoma zake zingine, kwa sababu Sukari ametumia nguvu kubwa zaidi kupromote yeye kama yeye, na sivyo vile ambavyo wengi tulizoea zaidi kuona Diamond Platnumz akiwa na push zaidi kazi nyingi za Zuchu. Sasa 2021 kama alivyoelezea Zuchu ni mwaka ambao yeye anatoa kazi tu, sio vile ambavyo 2020 ilikuwa ni mwaka ambao aliutumia mashabiki zake kumfahamu nini ambacho yeye alikuwa anakifanya kupitia mziki wa Bongo Flava. Lakini yote kwa yote, katika kila kazi ya mwanamuziki ama katika kila kitu ambacho mtu anafanya, basi huenda kuna zile challenge ndogo ndogo ambazo zinakuwa zikijitokeza. Sasa ngoma hii ya Zuchu ambayo inakwenda kwa jina la Sukari ni ngoma ambayo ina siku moja tu, lakini tayari ishakamata mashtaka ya kuwa ni ngoma ambayo kama beat imekuwa sampled kutoka kwenye ngoma nyingine ya mkali wa muziki Bongo Flava Marioo kupitia ngoma ile ya Chibonge. Bana, ngoma Chibonge ambayo ilikuwa ni ngoma ya Aba ambayo amemshirikisha Marioo. Hapa nazungumzia Chibonge remix ambayo amemshirikisha Marioo, Jinako na Aba Abisti. So ni ngoma fulani kali sana, na vionjo vyake ambavyo vinapatikana kupitia ngoma ya Chibonge ni ngoma ambayo vionjo hivyo vimekuja kupatikana tena kupitia ngoma ya Sukari ya mwanamuziki huyu Zuchu ambayo ameidondosha ndani mwaka huu 2021. Sampling ya beat imekuja kusikika zaidi kwenye chorus ya ngoma ya Chibonge, lakini vile kwenye chorus hii ya ngoma ya Sukari. Pale ambako wanaimba Chibonge ndiko ambako sampling ya beat imekuja kusikika zaidi, na pale ambapo Zuchu amekuja akiimba Sukari, neno Sukari alivyokuwa akilitaja mara mbili zaidi. Sasa hii imekuwa ni mlolongo mbaya zaidi ambao huenda Zuchu ameuanzia 2021. Kisha tunafahamu tayari skendo kama hizi Zuchu alivyokuwa tu mwanamuziki mchanga kupitia lebo ya WCB kupitia ngoma yake ya kwanza zaidi ambazo alizitoa zilifanya vizuri, lakini kuna baadhi ya ngoma zake zilipata mashtaka kama kwa ni ngoma ambazo alikopi baadhi ya vitu. Ngoma ya Cheche ambayo ilimshirikisha Diamond Platnumz iliyotoka mwaka jana mwaka 2020 ni ngoma ambayo mwanamuziki Tanasha Donna all the way kupitia Nairobi, Kenya alidai kwamba wameisample beat yake ya Ride ambayo alimshirikisha Khaligraph Jones na wao wakaitumia kuifanyia kazi. Na Tanasha alidai ni kwa sababu tayari alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu na Diamond na hata kurekodi hizo ngoma zake nyingi arekodi akiwa na Diamond, so huenda ni kama Diamond alitumia hiyo kama faida na kutumia the same beat kwenye ngoma ya Cheche ambayo Zuchu alifanya featuring Diamond Platnumz. Japokuwa Zuchu mwenyewe ni kama alikanusha haya mashtaka, lakini ukisikiliza ngoma hizi mbili Cheche pamoja na Ride zilikuwa ni ngoma ambazo zilikuwa zinawiana, na hii ilipelekea paka Tanasha Donna kama kususia kabisa kutolea video ya ngoma yake hiyo Ride ambayo vile vile ilikuwa inapatikana kupitia EP yake ambayo inafahamika kama Donatella EP. Again vile vile kwenye video ya Litawachoma, project mbili zote ambazo zilikuwa zikifahamika kwenye ile project ya Side to Side, nazungumzia Cheche pamoja na Litawachoma zote ziliingia kwenye mashtaka haya. Ngoma hii Litawachoma, ukija kuangalia kwenye video Litawachoma, Diamond Platnumz sehemu nyingi zaidi ambazo ameonekana kwenye hiyo video ni sehemu ambazo zinaonekana tayari zilisha kuonekana kwenye video nyingine, vile mbili ambavyo Diamond ameweza kuvaa. Hapa ni kuanzia uvaaji, kuanzia mandhari ambayo ameitumia Diamond tayari ilikuwa ni mandhari ambayo ilishawahi kutumika kwenye baadhi ya ngoma nyingine. Sasa comments zilikuwa ni nyingi sana, malalamiko yalikuwa ni mengi sana. Kwa nini wanamuziki wakubwa kama hawa, especially Diamond, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliweza kuhusika na yeye ndiye ambaye alikuwa amefanya kazi na Zuchu na yeye ndiye mwanamuziki ambaye anawamiliki wanamuziki hao kupitia collab ya WCB, kuruhusu matukio kama haya kuwa yanajirudia zaidi, kupewa lawama nyingi zaidi kwamba wanamuziki kupitia collab ya WCB kama wanakosa ubunifu mkubwa zaidi, wakuwa ni watu ambao mara nyingi kazi zao zinakuwa ni nzuri, lakini ni kazi ambazo tayari aidha kama sio video ambayo itakuwa imekuwa copied kutoka kwa mtu mwingine, basi huenda itakuwa ni beat imekuwa sampled kutoka kwenye beat ya mwanamuziki mwingine. Sasa hizi ni blame nyingi zaidi, na kwa upande wa ngoma Sukari ya Zuchu ndicho ambacho kimekuja kumfanya Zuchu vile kupata malalamiko haya mwanzoni kabisa 2021 kwenye ngoma yake ya kwanza ambayo amefungulia mwaka 2021. Sasa issue ni kwamba ukianzia kwenye beat ambayo imekuwa sampled, nazungumzia beat ya Chibonge ndio ambayo imekuwa sampled na kuletwa kwenye hii beat ya Sukari. Ngoma hizi mbili zote ni ngoma tofauti. Yaani ukija kuangalia hata producer ambaye aliproduce ngoma ya Chibonge na alikuja kuproduce ngoma ya Sukari ni watu wawili tofauti. Ngoma ya Sukari imekuwa produced na AM Tron, lakini vile na Lizer Classic chini ya lebo ya WCB. Lakini ukija kwenye ile ngoma ya Chibonge ya Aba The Mix Killer ndo mtu ambaye ameweza kuhusika kwenye kutengeneza hilo beat. Sasa huenda labda kosa likawa sio la msanii, kosa likawa ni wale maproducer ambao wamekuwa wakitengeneza mabeat, hao ndio ambao wameweza kusababisha hilo swala, ama huenda vile kosa likawa bado liko upande wa hao wanamuziki ama wasanii ambao wanafanya kazi kukubali kufanya kazi kwa kutumia mabiti ambayo tayari yalishawahi kusikika, ama mabiti ambayo tayari yalishawahi kununuliwa na baadhi ya wasanii, na wasanii wamekuwa wakizifanyia ngoma zao kutumia beats kama hizo. Sasa hili ni jambo ambalo vile ngoma inaweza ikawa ni kali, lakini ikapelekea swala zima la ngoma kama hii kuja kufungiwa, kwa sababu tayari tunafahamu swala zima la mtu kutumia beat la mtu mwingine, hili ni kosa kisheria, na tayari tushakuona wanamuziki wakubwa tu hapa Tanzania baadhi ya ngoma zao zilifungiwa kwenye platform mbalimbali za kimziki, hii tu kupelekea kwa sababu walikuwa ni watu ambao wametumia beat ambazo mwanamuziki mwingine tayari alishaweza kutumia. Inawezekana kwa kalaba ya WCB wakawa haijaichukulia kwa uzito mkubwa zaidi, kwa sababu wao hawajawahi kuchukuliwa ile hatua nzito zaidi tangia ilivyoanza kuhisiwa ama kuonekana kwa watu ambao wanatumia either beat ya mwanamuziki mwingine ama watu ambao wanakuwa wakitumia video ambayo ilisha kufanywa na mwanamuziki mwingine, kwa sababu Tanasha Donna alionekana kulalamika, lakini hakuchukua hatua kwenye swala zima ngoma ya Cheche, na hata wale ambao video yao ilikuwa copied kwenye video ile ya Litawachoma bado hakuzungumza chochote. So ni kama Rekalaba WCB haijajifunza zaidi kwenye makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya kwa kukopi baadhi ya kazi za watu na kuziingiza kwenye kazi zao, kwa sababu tu ni watu ambao hawakuwahi kushtakiwa. Lakini all in all unaweza kaangalia ni kitu ambacho kinahitaji ubunifu mkubwa zaidi kutoka kwa wanamuziki, lakini vile ubunifu mkubwa zaidi kutoka kwa maproducer, na vile vile umakini mkubwa zaidi kutoka kwa wanamuziki ambao wao ndio ambao jina lao linakuwa likibeba hiyo kazi. Saa hii wengi zaidi hawajiamini kama Tron pamoja na Lizer ndio ambao watakuwa wamesample hiyo beat, lakini wengi zaidi lawama anazitupia kwa Zuchu kuonekana kwamba yeye ndio ambaye amekubali kutumia beat la Chibonge ambalo tayari lilishatumika na Aba kupitia ngoma yake hiyo ya Chibonge. Vile vile ukiangalia ama ukizingatia swala la kuchukua beat la mwanamuziki mwingine, kuna utaratibu pia. Inawezekana ikawa mwanamuziki tayari alishapewa taarifa, ama producer ambaye alitengeneza lile beat la awali akawa amepewa taarifa. Lakini kwa Zuchu kwenye ngoma ya Sukari imekuwa ni tofauti, hajitoa shout zozote kwa baadhi ya maproducer ambao amekuwa akiambiwa kwamba ndo amechukua hizo beat, lakini vile hajaonekana hata kulizungumzia hili swala. Lakini huenda labda kuna vitu vya chini kwa chini ambavyo tayari maproducer wenyewe washaliweza kulimaliza, bado halijafahamika. Lakini kwa sisi ambao tunakuwa tukitazamia mtazamo nje, ukisikiliza Sukari, ukisikiliza Chibonge, ni ngoma ambazo zimekuwa kama zinawiana hivi. Na gari vile nimeona kuna comments za watu baadhi wanakuwa wakidiss ngoma hivi vile imekuwa ikifanana na ngoma ya Iokote ya Maua Sama. Sasa hii inaonekana kabisa kwamba ni wazi umakini wa wanamuziki umekuwa ni mdogo zaidi katika kufanya kazi zao. Yaani wanamuziki wengi zaidi Wanachozingatia ni kuingia booth na kurekodi ngoma bila kuzingatia ukali ama uaminifu mkubwa zaidi wa ngoma zao ambazo wanazitoa ni ngoma ambazo utakuwa ni umiliki wao halisi kabisa. Sasa hapa ndiko ambako uongozi wa klabu WCB, mwanamuziki mwenyewe ambaye ni Zuchu, kuchukulia hii kama funzo la tatu baada ya ngoma Litawachoma, ngoma ya Cheche na hii kuonekana ni ngoma ambazo zimekuwa zina vitu ambavyo tayari vishasikika kwenye baadhi ya ngoma nyingine za wasanii, na wanamuziki hao tayari walikuwa wakionekana kulalamika zaidi kwamba kazi zao ama vitu vyao ambavyo wamekuwa wakivifanya vimekuja kuonekana kwenye baadhi ya kazi ambazo wanamuziki hao wamekuwa wakivifanya saa hii. Sasa wewe comment yako ni ipi zaidi? Unahisi ni kweli ngoma Sukari ama Sugar imefanana moja kwa moja hususan zaidi kwenye kipande cha chorus na ngoma ya Chibonge ambayo ni Abba featuring Marioo pamoja na wengine kupitia remix ambayo alifanya, ama huenda labda itakuwa ni figisu figisu tu za wana, lakini ukisikiliza unahisi tu ni beat nyingine ambayo imekuja kwa upya zaidi? Ndosha comment yako bila kusahau kusubscribe na kugonga kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.